Nichukue nafasi kuwaalika wale ambao mnatuangalia mkiwa majumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia maneno mawili kwenye Biblia. Napenda lugha ya Kiingereza kwa sababu Kiswahili inasumbua sana kwenye neno single. Unasema mpweke, alone inatafsirika hivyo hivyo, yuko peke yake. Kwa hiyo nitatumia maneno ya Kiingereza lakini nafundisha kile kile ambacho tulijifunza jana. Sasa nisikilize wale ambao hawakuja jana ili tuweze kuanzia hapo twende pamoja wote. Jana tuliangalia neno alone na single. Neno alone liko kwenye kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 18. Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake. Neno alone limetafsiriwa kama peke yake. And God say is not good for a man to be alone. Sasa hakusema hivi, Mungu hakusema hivi, and God say is not good for a man to be single. Hapana, Mungu hakutumia neno single. Mungu hakusema si vema mtu huyu awe single, ila alisema si vema mtu huyu awe alone. Tukakubaliana jana kuna tofauti kati ya haya maneno mawili, neno single na neno alone. Sasa wengi wakijifunza mahusiano huwa wanakimbilia kwenye ndoa, lakini mahusiano hayaanzi na ndoa. Ukisoma kitabu chako cha Biblia utagundua mahusiano yalianza na Mwanzo 1 na 2, lakini yalianza na mtu mmoja. Kwa hiyo uhusiano wa kwanza ni mtu mmoja peke yake. Na huyu mtu mmoja peke yake hakuamua kuwa na mtu mwingine, alikuwa amekamilika na hakuhitaji mtu mwingine. Ila Mungu akamwambia, Mungu akasema si vema. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu mmoja alikuwa tayari ana sifa za kumruhusu kuwa na mtu mwingine. Ndio maana Mungu anasema kwa hapa ulikofikia, basi mtu mwingine akija hakuna shida. Akiwa na maana gani? Yeye huyu mtu hakuwa na haja ya kuwa na mtu mwingine. Sasa naomba nitumie hapa mfano ili uweze kupata picha vizuri. Nitakuwa hapa na watu 8, nawaomba hapa mbele tafadhali. Nitaomba kundi la watu 6, mtakuwa hapa. Kundi la watu 6, lakini mkaka na mdada watasimama hapo. Naomba 6 tuwe hapa. Asante, watu 6 tusimame hapo kwa pamoja kama kikundi hivi, msiweke mstari, kama kikundi hivi. Yes. Kama mnataka mnajadili, kama mnataka mkaroge sijui, yani mnajadili hapo kikundi. 1 2 3 4 5 6. Wewe rafiki yangu njoo hapa wewe. Wewe simama hapa. Bado nasubiri mtu mmoja wa mwisho mdada. Niliomba watu 6, watu 8, 3 3. Nipatie mdada wa mwisho. Basi usihangaike kumleta. Ngoja nichukue hapa mdada mmoja. Njoo, njoo shosti. Sasa munisikilize kwa umakini. Huu mfano ukiuelewa utakusaidia kuelewa single na alone. Hapa katikati ya huu mstari, naomba mniangalie mimi yote. Hapa katikati ya huu mstari, hapa katikati hapa nimepagawa mimi hapa katikati. Huku ni kuanzia Mwanzo 3 na kuendelea kwenye Biblia yako. Mwanzo 3 na kuendelea ndio upande huu. Lakini huku napotaka nianze napo ni Mwanzo ngapi? 1 na Mwanzo ngapi? 2. Sasa angalia kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo 2 mwanamke hakuwepo kwanza. Naomba urudi pale mwanamke. Mwanamke hakuwepo kwanza. Mwanaume hakuwepo kwanza. Naomba urudi pale mwanaume. Kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo 2 alikuwa Mungu peke yake. Mungu akaamua anataka kundi la watu. Mungu hataki mtu mmoja. Mungu anataka kundi la watu, anataka kuumba, nendeni mkaijaze, anataka binadamu wengi duniani. Lakini Mungu akasema hivi kwenye mpango wake, nataka kuanzisha foundation, nataka kujenga msingi wa jengo zima. Nataka watu wengi, lakini nataka kuanza na msingi wa kubeba hilo jengo zima. Msingi huyo ni nani? Ndipo kwa mtu tofautisha kati ya wanyama Na mtu. Ngoja nikupe mfano ili uelewe tofauti. Ashumu, fikiria kichwani kwako, huyu ni mbwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msikimbie. Yaani mbwa watakuwa wengi leo. Huyu naye ni nani? Mbwa. Mwanzo 1:19 na 20 utagundua hivi, Mungu akamuumba mwanaume peke yake. Binadamu mwanaume alikuwa peke yake. Lakini wanyama aliwaumba wangapi? Narudia, ni muhimu uelewe. Wanyama waliumbwa wawili wawili, ila mwanaume aliumbwa peke yake. Kwa nini Mungu wanyama, mbwa walikuwa mke na mume, lakini mwanaume alikuwa peke yake? Ni kwa sababu Mungu alikuwa anatengeneza msingi wa familia. Ndio maana mwanaume anaitwa baba na Mungu anaitwa baba. Maana ya neno baba ni source and sustainer, yani aliyeanzisha chanzo na anayekitunza. Kwa hiyo Mungu akaanzisha chanzo cha kwanza, yeye alikuwa Mungu wa kwanza. Cha pili, juu ya Mungu akamtengeneza mtu peke yake wa kiume, alikuwa akiitwa Adamu. Kwenye tafsiri ya Biblia ukisema single, maana yake ni tofauti na tafsiri za duniani. Nimesoma duniani wanasema single ni absence of something. Absence of something. Maana yake ni kutokuwepo kwa kitu. Ndio maana duniani wakimwangalia Adamu peke yake, wao wanasema yuko single. Ukiwauliza kwa nini, watakwambia mwanamke hayupo. Lakini kiukweli hawamzungumzii mwanamke, nitazungumzia kesho. Wao wanazungumzia alichonacho mwanamke. Aliyenielewa nipungie mkono. Ni watu, mbona mambo ya ajabu mnaelewa haraka hivyo? Yaani vitu vya kiroho mnachelewa sana. Kwa hiyo leo duniani wakisema single, wao wanazungumzia sex. Ngoja nitumie lugha la Kiswahili, matusi. Ndio tafsiri, ndio maana ya absence of something. Kwa hiyo utakuta mtu anakuambia mimi nimechoka kuwa peke yangu, umri umeenda, halafu nataka niishinde dhambi. Yaani eti akiwa hajaoa dhambi inamsumbua, ila akiingia kwenye ndoa atafanyaje? Mwanamke au mwanaume wa namna hiyo usikubali kuoana naye. Ngoja nikwambie, nitaisema huko na kuendelea. Nyoka ni nyoka tu, kokote ukimpeleka bado ni nani? Usitegemee eti huku nyoka akiingia huku atakuwa mamba. Nyoka ni kama ukiwa peke yako ulikuwa mzinzi, hata ukiingia kwenye ndoa utakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu alitaka tuijue hii tofauti. Kwa Mungu single maana yake ni mtu akiwa pamoja na Mungu ndio anaitwa single. Nani amenielewa? Tafsiri ya single kwa Mungu ni mahusiano binafsi kati ya mtu na Mungu. Lakini pindi Mungu akiwa hayupo, huyu mtu sio single. Na usije ukachanganya haya mambo. Hapa ni single, yuko qualified kuoa. Mungu wakati anamuumba mwanamke, alimuumba pia mwanamke akiwa single. Kwa hiyo tafsiri ya neno single ni kuwa na mahusiano na nani? Kwa hiyo huyu kijana kabla hajaoa hazini. Kwa nini hazini? Kwa sababu yuko pamoja na nani? Kwa hiyo uzinzi ni dhambi. Kwa hiyo huyu kijana tabia zake zile alizonazo sio atakutana nazo kwenye ndoa. Tayari hapa alipo yuko na tabia zinazomfaa, maana yuko pamoja na nani? Lakini mwanaume ambaye yuko duniani hajaoa, hana uwepo wa Mungu ndani yake, huyu tunamuita sio single, ila ni mwanaume ambaye hajaoa na hafai kuoa. Kwa nini? Kwa sababu hayupo single. Ili awe single lazima awe pamoja na nani? Kwa hiyo qualification ama sifa ya mtu kuingia kwenye ndoa ya neno single, lazima awe na mahusiano na nani? Angalia, Mungu wakati anamuumba mwanamke, Mungu alitaka pia mwanamke awe single. Huyu akapewa usingizi. Mnakumbuka kwenye Biblia eh? Akapewa nini? Wakati mwanamke anaumbwa, mwanaume hakuwepo. Nikiwa na maana gani? Kasinzia.
Kwa hiyo hajui kinachoendelea. Kwa hiyo huyu yuko single na Mungu. Wakati Mungu anamuumba mwanamke, naye mwanamke alikuwa single. Shika hii, afu niweke mdomoni, sogezea hapa mdomoni. Angalia tafsiri ya single, anakuwa pamoja na nani? Na Mungu. Mwanaume pamoja na nani? Hawa wawili, kisha Mungu ndo anasema hivi, si vema mtu huyu awe. Wanapoingia kwenye ndoa, hii ndoa haiwezi kuwa na mgogoro. Kwa nini? Kwa sababu katikati yao wote wawili wako single. Angalia, kabla hawajaoana wako single. Huyu yuko single, huyu yuko single. Lakini hata walipooana, angalia, wameshaoana lakini bado wapo. Ni watu umeelewa maana neno single? Kama umeelewa nipungie mkono. Wako ndani ya ndoa lakini bado wapo. Ndio bana, jana niliwaambia hivi, single haikomi. Sasa angalieni leo tulivyo wajinga kwenye ndoa zetu. Wengi mko hapa ndoa zinawasumbua. Shida sio ndoa, shida ulianzaje? Haya, kabla hujaolewa ulikuwa single? Ngoja niwaambie ukweli, kama mwanaume na mwanamke mnaweza mkalala kabla ya kuoana, maana yake huyu mwanaume na huyu mwanamke kabla hawajaoana wanaamua kuto kumheshimu Mungu, wananiacha Mungu nisiwepo, alafu wanafanya nini? Wanakuwa peke yao, mimi sipo. Na niliyeanzisha, shikaneni, shikaneni, Mungu anawaona. Na niliyeanzisha, jamani, kama ni wake za watu hao na mume wa mtu mfano, aliyeanzisha ndoa ni mimi Mungu, alafu nyinyi mnaamua kunitoa, mnafanya kinyume na maelekezo yangu. Maelekezo yangu yanasemaje? Hakuna kuna nlii mpaka muingie kwenye nini? Ni mmeelewa kuna nlii? Mungu anawaona. Lakini mkianza kuna nlii kabla ya kuingia kwenye ndoa, msichokifahamu, kama mtu hajamuheshimu Mungu atakuheshimu wewe? Huyu mwanaume kaweza kulala na huyu mwanamke kabla hajamuoa. Ehe, wakiingia kwenye ndoa kinamshinda nini kulala na mwingine? Hamna kinachomshinda. Kwa sababu mwanaume au mwanamke ambaye yuko single, yuko pamoja na Mungu, hana mahusiano yoyote ila yuko na Mungu, na akitaka kuoa anafuata maelekezo ya Mungu. Yanasemaje? No sex until, nimeongea Kiingereza eh? Okay, hakuna kufanya nanili mpaka siku ya nini? Huyu ndio yuko single. Lakini akiamua, mshike mkono wa binti, akiamua kuna nili, hayuko single tayari. Hawa ni malaya wangapi? Angalia mlivyokuwa wajinga nyinyi msivyojua. Angalieni hawa wawili baadaye wanataka kuoana. Simameni hapa mbele mniangalie. Shikaneni mikono. Wanakuja kwangu wanataka, na mimi mchungaji nimeshika kanuni. Sikiliza, hawa hawaapi kwangu, wanaapa kwa nani? Kwa hiyo mimi nitaanza kusema Peter John na mtwaa huyu. Mungu mbinguni anaangalia hawa wawili waliokutana kwa mchungaji, akiangalia kwenye faili anaona ni malaya wangapi wanaahidi. Yani huyu anaahidi kuambatana na limalaya hili na huyu anaahidi kuambatana na malaya huyu. Sasa sikiliza, hii ndoa ndio kile kitabu cha Mathayo 19 fungu la 3, la 4 na la 5. Hii ndoa uwepo wa Mungu haupo. Kwa hiyo mnaapa na Mungu anawakubalia mlivyoapa. Kwa hiyo mkishakuwa ndani ya ndoa, huyu huyu mwanaume huyu alilala na wewe kabla ya kukuoa kwa sababu hamuheshimu Mungu. Kwa hiyo ndoa si zaidi ya Mungu. Kuna mabinti leo wajinga sana, eti mwanaume anakutumia kabla hajakuoa, halafu wewe unajiambia moyoni akiingia kwenye ndoa atabadilika. Nani kakuongopea? Kama hajamuheshimu Mungu, ndoa itamfanyaje ili aiheshimu? Kwa sababu ndoa haiwezi kumfanya mtu kukuheshimu. Kwa hiyo heshima haiwi kwa mtu, inakuwa kwa nani? Sasa kwa nini niliweka hili kundi? Nani nyinyi mbwa, rudini pale. Na nyinyi simameni pale. Jamani, mifano, wasitoke hapa mkawaita hivyo eh? Haya, nakimbizana na dakika yangu. Kipengele kingine muhimu nataka ukielewe. Nisikilize hichi nacho kitakusaidia. Kwanza ushanielewa maana ya single?
Sikiliza hiki nacho utakielewa na kitakusaidia. Kabla Mungu hajaumba watu wengi, Mungu alipomuumba Adamu, wakati anaenda kumuumba mwanamke, alimuumba mwanamke ambaye Adamu akimuona ana sifa zote ambazo Adamu atamuhitaji huyo mwanamke. Lakini dhambi ilivyoingia, sasa hivi watu wanazaliwa wengi. Kwa hiyo kwenye huku Mwanzo 3 binadamu wapo wengi. Nawezaje kumjua huyu wangu, huyu sio wangu? Maana hapa kabla ya dhambi mwanamke aliumbwa amekamilika, hana upungufu. Lakini leo duniani tunapoishi watu tunazaliwa tukiwa tofauti tofauti na malezi yetu na hatufanani. Ndio maana nikasema jana wakati nagusia ndoa, hey, Mungu anisaidie hii muelewe, wengine wanaielewaga vibaya. Kuoa au kutokuolewa, kuoa ama kuolewa sio lazima. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi mliozoea kanisani kutuuliza uliza miaka inaenda utaoa lini, mshindwe katika jina la Yesu. Ila kilicho lazima ni kuwa single. Ndio maana Yesu hakuoa. Naendelea, naendelea, naendelea. Paulo hakuoa. Naendelea. Elisha hakuoa. Naendelea. Elia hakuoa. Na yuko wapi? Kwa hiyo kuoa sio certificate ya kwenda mbinguni. Kuoa ni paka mtu mwenyewe ajione mimi niko single na nina uwezo wa kuwa na single mwenzangu, na halazimishwi na hakuna muda wa kuoa. Nikuulize swali, Adamu alioa na miaka mingapi? Maana mmetukazania miaka 25, umri unakwenda. Adamu alioa na miaka mingapi? Haioi miaka. Bwana Yesu asifiwe. Si encourage watu wasioe, lakini swala la ndoa halihusiani na kanisa, halihusiani na mchungaji, linahusiana na mtu na nani? Kwa sababu mtu akiwa single maana yake yuko pamoja na nani? Kwa hiyo wakati ukifika na Mungu watafanyeje? Haya, wewe unaingilia, inakuhusu? Umekazana hivi. Unajua kuna watu kanisani wanakela, yaani ukipita hivi, wow, we mkaka mindevu tu, wow, angalia hata uoi, inakuhusu nini? Kuna watu nimewaokoa hapa leo. Aya, turudi nimalizie. Kwa hiyo ogopeni, angalieni dunia inavyotuongopea siku hizi. Kuweni makini sana. Sasa hivi tuna kacha, tuna tamaduni zinazotuathiri. Tamaduni zinasema hivi, angalia, tamaduni zinasema hivi: soma, maliza, ajiliwa, oa. Kwa hiyo mtu kasoma, kamaliza, kaajiliwa, kamaliza, hajaoa, jamii inaanza. Kwa sababu tamaduni imewaambia hivyo, lakini sifa za kuoa hazihusiani na tamaduni, zinahusiana na mtu aliye single. Mtu aliye single nimewatafsiria, mwenye mahusiano na nani? Na swala la kuoa wewe huhusiki, unayowasumbuaga wenzio. Anayehusika muoaji na Mungu akiwa single. Lakini angalia, pamoja na hiyo amina, angalia sasa hili la pili. Sikiliza hili la pili. Ukijifanya uko single, ukijifanya hauoi, alafu una nanli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtanionyesha nanlie. Yaani huoi alafu unafanyeje? Alafu ukiulizwa unasema tusiharakishane, pastor alisema wewe ni kakenge kadogo kanakotembea. Ninayemzungumzia hapa ni mwanaume single mwenye mahusiano na nani? Hatusumbui na haharibu watoto. Lakini mwanaume asiye na mahusiano na Mungu, ambaye matendo yanayopatikana kwenye ndoa yeye aoi ila anayapata, wewe una matatizo. Na sifundishi hicho. Kwa hiyo wewe mtu wa namna hiyo tukikuona tutakwambia kwa nini uoi. Huyu jamaa kila nikiongea anasema huyu. Tutakwambia kwa nini ufanye nini?
Kwa sababu gani? Haupo single. Kwa hiyo sasa hivi kwenye dunia tunayoishi, hawa hapa hawa hawalazimishwi, lakini kila mmoja anapojenga mahusiano na Mungu, Mungu anampatia wa kwake, wanaoana. Adamu alikuwa peke yake, akapewa ambaye amekamilika, kwa sababu kulikuwa hakuna hatia ya dhambi. Lakini siku hizi tuko wengi duniani na sio binadamu wote ni single. Wako ambao sio nini. Kwa hiyo sasa hivi kwenye dunia tunayoishi, kuwa makini. Na ndio maana nawaambiaga mabinti, ukienda kutongozwa, mimi nimesema kutongozwa Ukienda kushawishiwa, mtu anataka akuombe uingie kwenye ndoa, acha maswali ya kizembe, uliza maswali ya maana. Unamwangalia, hivi huyu mtu anayetaka anioe, jambo la kwanza, ana mahusiano ya kweli na Mungu? Jambo la pili, yuko tayari kutokunanili mpaka tunaingia kwenye ndoa? Akipungukiwa na mojawapo hakufai. Mnaweza mkarudi. Ngoja niwamalizie mfano kisa kidogo kwenye hizi dakika chache zilizopita. Binti mmoja alikuwa na mchumba wake na walikuwa wakipendana sana. Siku moja akamtembelea yule mchumba wake kwake. Alipofika kwake akakuta ndani kwenye nyumba ya mchumba wake kuna nguo ya mwanamke. Akamuuliza yule mchumba wake akasema hivi, hizi ni nguo za dada yangu alikuja. Kale kabinti kalivyotoka kakampigia dada, kakamuuliza, eti dada, umeacha nguo zako kwa kaka yako? Yule dada akasema, huko alikuhamia hata sijawahi kufika. Hivyo hapo kijumlisha jibu ni nini? Alafu mtu kama huyo anakupigia pastor, anakupigia simu, pastor, nimeenda kwa mwanaume, nimekuta nguo za kike, alisema za dada yake, nimemuuliza akasema za dada yake. Nilivyomuuliza dada yake, dada yake kasema sio zake. Eti niolewe naye nisiolewe naye? Kwani ukiolewa naolewa mimi? Hilo sio swala la kumuuliza mtu, ni swala la nani? Lakini kiufupi, kama sio mwaminifu kabla mjaingia kwenye ndoa, huyo hakufai. Na ukiweza kata nini? Acha, huo sio uhusiano sahihi. Kung'uta miguu, kaa wapi? Kwa nini? Kwa sababu kama kabla hajaoa hayuko single, maana yake hata mkiingia kwenye ndoa hiyo tabia bado itaendelea kufanyeje? Mungu awabariki.